Mimi ni mlezi wa hao wanafunzi ambao wanafadhiliwa na shirika la Kiingereza linaloitwa IOP, Institute of Physics. Na kinachofanyika hapa ni kuwaandaa wanafunzi kuwa viongozi wa biashara, future business leaders. Kwa hivyo mimi kama mmiliki wa kampuni na mgunduzi wa mtambo wa kuchuja maji wa nanofilter, nimechaguliwa kuwa mlezi wa wanafunzi hawa. Kwa hiyo tunawajengea uwezo wa kukuza idea zao, mawazo walionayo, kuyaweka kwenye vitendo, kutengeneza biashara ambayo inatatua matatizo ya jamii, lakini pia inawapatia kipato. Kwa hiyo tunawaandaa kwenye umri mdogo, wangali kidato cha 5 na 6, ili by the time wanaingia chuo kikuu tayari wana hiyo exposure. Na pia wanaoshinda tunawapeleka Arusha kwenye training, tunaita internship kwa wiki 6. Kwa hiyo wakiwa kule wanapata exposure, tunawaingiza kwenye kampuni hiyo ya Gongali Model kule Arusha, wanafanya vitu kwa vitendo, na akitoka mwanafunzi hapo anakuwa ameiva kabisa, yani yuko kwenye hatua ya mwisho kabisa ya kuandikisha kampuni yake na kuingiza ile product yake sokoni. Kwa hiyo tunawajengea uwezo huo wangali bado wadogo.
Hii project yetu sisi wanafunzi wa Chang'ombe inaitwa Green Energy. Green Energy ni project ambayo inahusisha utengenezaji wa umeme kwa kutumia matakataka. Tunachukua matakataka yetu tunayatia katika ile kifaa chetu ambayo tumetengeneza, then mule ndani tumetia kifaa ambacho kinaitwa Peltier Cooler Kit. Peltier Cooler Kit, this is the device ambayo ina convert heat energy into electrical energy. Kwa cha kwanza tunakusanya matakataka, ambapo matakataka haya tunasafisha mazingira. Kingine tunapunguza au tunaondoa magonjwa, kwa sababu tunajua magonjwa mbalimbali kama vile kipindupindu, malaria yanatokana na mauchafu uchafu. Mbu hawezi kuzalia katika sehemu safi au nzi hawezi akakaa katika sehemu safi. Obviously wanakaa katika masehemu machafu machafu. Kwa hiyo tunasafisha mazingira, kingine tunaondosha magonjwa.
Leo ni training ya pitching, kwamba vijana wafanye vipi presentation ya project yao, ambao kesho itakuwa ni finalize, itakuwa ni kilele cha program yetu hii, kwamba watafanya pitching, pia kutakuwa kuna announcement of winners, kwamba mshindi atatangazwa kesho. Lakini leo kimsingi ni siku nzima tunafanya training ya jinsi ambavyo wanafunzi kesho watumie dakika ambazo wamepewa kufanya pitching, kufanya presentation. Yeah, that's it.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.